Leo hii bado tunaendelea na kichwa chetu ambalo ni lango.
Today we are going to be different somehow.
Leo tunaenda kuwa tofauti kidogo.
But last time we saw types of doors.
Pale nyuma tuliona mifano ya lango
And we saw the advantages and disadvantages.
na tukaona uzuri na ubaya wake.
And now we can access every door we know.
Sasa tunaweza pita katika lango ambalo tunajua.
Every dangerous door, we shall avoid it.
Kila lango ambalo ni hatari tutaachana nayo,
And the door that takes us to the blessings, we will access it.
na lango ambalo linatupeleka katika baraka tutalipitia lile lango.
And I know we need to go for the spiritual doors.
Na najua ya kwamba tuendee katika lango ambalo ni la kiroho,
Yeah, because those doors have blessings.
kwa sababu hilo lango lina baraka.
So doors means a lot in somebody's life.
Kwa hivyo lango linamaanisha mambo mengi katika maisha ya mwanadamu.
We cannot do without the doors.
Hatuwezi fanya bila hili lango.
And we learn some things concerning the door.
Na tukasoma mambo mengi kuhusu hili lango,
And we know we learned about open doors
na tukasoma kuhusu lango ambalo limefunguka
and the doors of faith.
na lango ambalo ni la imani.
It is important to understand those types of doors.
Ni muhimu sana kuelewa tofauti ya hizo lango.
And also we learned about closed doors.
Na tukasoma kuhusu mlango ambao umefungwa,
And the closed door, it brings protection.
na mlango ambao umefungwa unaleta ulinzi,
And at times it redirects you.
na kwa wakati mwingine unakuongoza.
When you are lost and the door is locked,
Kama umepotea na alafu lango imefungwa,
it will direct you to another door.
itakuelekeza katika lango lingine.
So it is able to do redirection.
Kwa hivyo inaweza kukuelekeza mahali pengine.
And we have also doors that brings delay.
Pia tuna malango ambayo yanaleta kuchelewesha.
So when we learn about all these doors, we learn that we have doors that are closed
Tunaposoma kuhusu haya malango yote, tunasoma ya kwamba tuna malango ambayo yamefungwa
and the doors that are locked.
na malango ambayo kuna malango ambayo yamerudishwa na yale ambayo yamefungwa.
So we have difference of the locked one and the closed one.
Kuna ile ambayo imefungwa na kuna ile ambayo imerudishwa.
For the one that has been locked,
Kama kwa ile ambayo imefungwa,
it means there is a key
namaanisha kwamba kuna funguo ambayo ilifunga lile lango,
that locked that door. So that's why it is locked.
ndio maana imefungwa.
And that's why when we see in Matthew chapter number 7,
Tunapoona katika Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7 inasema ya kwamba itisheni na mtapewa, tafuteni na mtapata, bisheni
verse number 7, it says, ask and it shall be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened for you.
na lango litafunguliwa kwa sababu yako.
So at times you have locked doors
Na wakati mwingine tuna lango ambalo limefungwa
until you knock the door.
mpaka wakati ambapo utabisha ule mlango,
That is the moment that door will be opened.
hapo ndipo hilo lango litafunguliwa.
And so the locked door, the only key we have, we require the keys of prayer.
Kwa hivyo lango ambalo limefungwa, funguo ambayo tunayo peke yake, tunahitaji funguo ya maombi.
Prayer is the key to open the locked door.
Maombi ni funguo ambayo inafungua mlango ambao umefungwa.
That's why the Bible says we need to knock.
Ndiposa Biblia inasema ya kwamba inahitaji tubishe.
So whoever is inside will come with the key and he opens that door for you.
Yule ambaye yuko ndani atakuja na funguo na atafungua lile lango kwa sababu yako.
So because it is the locked door,
Kwa sababu ni mlango ambalo limefungwa, lazima kuwe na mtu ndani ambaye alifunga lile lango.
somebody must be inside who locked that door. For you to access, you need to knock to make that person hear you,
Ili wewe upite, lazima ugonge, ili yule mtu ambaye ako ndani ya kusikia,
so that he opens that door for you.
ili akufungulie lile lango kwa sababu yako.
I don't want to go deeper in that.
Hataki kwenda ndani zaidi.
And now we saw that we have wrong doors that leads to destruction.
Kuna malango ambayo ni mbaya, ambayo si sahihi, ambayo inapeleka katika uharibifu.
Hallelujah.
Amen.
So wrong doors will lead you to wrong direction.
Lango ambayo si nzuri inapeleka katika uharibifu.
So we have these doors.
Kuna hizi lango.
And that is why as we continue today,
Ndio maana wakati ambapo tunaendelea leo,
we can see in 1 Corinthians chapter 16,
tunaona Wakorintho wa kwanza mlango wake ni wa 16 mstari wa 9 inasema,
verse number 9, it says, because a great door for effective work has opened for me.
kwa sababu lango kubwa la huduma limefunguka kwangu,
Yes, it has been opened for me.
imefunguka kwangu.
So the locked door is a great door, and it is very effective
Kwa hivyo lango ambalo limefungwa ni lango ambalo ni kubwa na ina matokeo makubwa kwa sababu ya kazi nzuri.
for good work. And Paul was saying this.
Paulo akawa anasema Hili,
When he was taking the gospel, he was telling the people, the door was open for me.
wakati ambapo alikuwa anapeleka injili, akawa anaambia watu lango lilikuwa limefunguliwa kwa sababu yangu.
It was an effective door.
Ilikuwa lango ambayo ilikuwa
Ilikuwa na yani na uzito wake.
na uzito na umuhimu fulani,
So it was opened for me.
ilikuwa imefunguliwa kwa sababu yangu.
And he continued by saying, there were many who opposed me.
Na akaendelea na kusema kuna watu wengi ambao walinikataza.
So you have some doors.
Kuna malango mengine
Not everybody will allow you to go in that door.
si kila mtu atakuruhusu upite katika lile lango.
We have people who will block you and oppose you.
Kuna watu ambao watakupinga na kukuzuia.
Any door with effective work,
Kila lango ambalo lina kazi nzuri
you will receive opposition.
utapata pingamizi.
Hallelujah.
Amen.
Any door that is effective,
Kila lango ambalo lina kazi nzuri
you must face opposition.
lazima ukutane na pingamizi.
Hallelujah.
Amen.
We have some doors of business.
Kuna malango ya biashara.
When you access those doors, you must face opposition.
Unapopita katika lile lango lazima utapata pingamizi.
People are there to oppose because they know the effective door.
Watu wako pale kukupinga kwa sababu wanajua hilo lango lina manufaa mengi, itakupea faida mingi.
It will profit you. So Paul was telling them when he was preaching, the great door were opened
Paulo akawa anawaambia wakati ambapo alikuwa akihubiri, lango kubwa likafunguliwa kwa sababu yake ili aweze kupita,
for him to access. But there were still people to oppose him.
lakini kukaa na watu ambao walikuwa wakimpinga.
This afternoon I pray, may your doors be open.
Jioni ya leo naomba malango yako yafunguke,
May you enter to effective door.
na uingie kwa malango ambayo yana manufaa.
As you enter that door, prepare to face opposition.
Unapoingia kwa lile lango, jiandae kupata pingamizi.
You can never go to effective door
Hawezi ingia kwa lango ambalo lina manufaa na ukose wapingamizi.
and you lack opposition. Your business, that is a door.
Biashara yako hiyo ni lango, ina manufaa yake, inabeba maono yako.
It is effective. It carries your vision. You will face opposition.
Utapata pingamizi pale kazini,
At a place of work, you have a door of favor.
unapata mlango wa kibali.
So when you want to go through it, you will meet people who will oppose you.
Wakati ambapo unataka kupita lile lango, utapata watu ambao watakuwa wanakupinga.
Anything you do, they oppose you.
Kila kitu unafanya wanakipinga,
Anything you say, they oppose you.
kila kitu unasema wanakipinga.
Understand you have a right door.
Elewa uko na lango ambalo ni nzuri,
And it is an effective door.
hilo lango lina manufaa mengi.
Church, listen to me today.
Kanisa, msikize leo, wakati ambapo unaenda unapata lango nzuri, jitayarishe kupata upingamizi, jitayarishe kupata watu wa kukupinga.
Whenever you go, you access a good door. Prepare for opposition. Prepare for people to oppose you. When you access any door without any opposition, be careful with that door, because nobody will stand there.
Unapopita katika lango lolote bila pingamizi yoyote, kwa makini sana na lile lango, sababu hakuna mtu ambaye atasimama pale.
Nobody will stand behind an effective door.
Hakuna mtu ambaye atasimama nyuma ya lango ambalo lina manufaa.
Always they'll stand where the effective door is.
Siku zote utasimama mahali ambapo lango ambalo lina manufaa liko.
So from today, whenever you face opposition, you are in the right door.
Toka leo, wakati ambapo unapata pingamizi, wewe katika lango ambalo ni nzuri, lango ambalo lina mafanikio, lango ambalo lina mafanikio, lango ambalo linaendelea.
The door of progress, the door of success, the door of prosperity. Those are the doors you will face the opposition.
Hilo ndilo lango utakutana na wapingamizi.
So when you face them, I'm preparing you.
Wakati ambapo unakutana na wao, anakutayarisha, utapita kwa lile lango, wapende ama wasipende, ile ni lango lako, hilo ni lango lako.
You will go through the door. Whether they like it or not, that is your door. That is your door. You know where you are going.
Unajua penye ambapo unaenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Any door with opposition,
Kila lango ambalo lina pingamizi, usipoteze tamaa, usikose tamaa.
don't lose hope. I say don't lose hope. Hallelujah.
Amen.
We have another door again.
Tuna lango lingine tena.
Paul was telling the Corinth church, then when I went to Troas
Paulo akawa anaambia Wakorintho wakati ambapo alienda Troa
to preach the gospel of Christ, I found that the Lord had opened doors for me.
kuhubiri injili ya Kristo, akapata ya kwamba Mungu amemfungulia lango.
So here I see we have some doors.
Naona ya kwamba kuna malango.
Every time you serve your God,
Kila wakati ambapo unamtumikia Mungu wako,
every time you serve your Savior,
wakati ambapo unatumikia mkombozi wako, inakuonesha malango tofauti,
it is showing me some doors you will never struggle to open.
hautang'ang'ana kuyafungua.
So long as you preach, so long as you serve, as you walk on your way, your door will be open for you.
Bora unahubiri Injili, bora unamtumikia Mungu, unapotembea katika njia yako, lango lako litafunguka kwa ajili yako.
So we have some spiritual doors are being opened with the only key of serving Jesus.
Tunapata malango mengine ya kiroho ambayo yanafunguliwa na kifunguo peke yake na nguvu ya kumtumikia Mungu.
He will open your door.
Atafungua lango lako.
Some of us here, some of you here, you didn't succeed because you are clever.
Wengine wetu hapa, wengine wenu hapa, nataka uweze hujafanikiwa kwa sababu wewe
You succeeded because of serving the Lord.
ulifanikiwa kwa sababu ya kumtumikia.
Oh, you succeeded because of standing with the gospel.
Ulifanikiwa kwa sababu ya kusimama na Injili.
Paul was preaching the gospel and the Lord opened the door.
Paulo akawa anahubiri Injili, Mungu akafungua malango.
Anybody who is serving the Lord, may your door be open.
Yeyote ambaye anatumikia Mungu, malango yako yafunguke, lango lako lifunguke,
May your door be open. I say, may your door be open.
lango lako lifunguke.
Anybody supporting the ministry, let that support be the key to your door, to your children, to your family, to your business, to your work.
Ambaye anashikilia huduma, wacha ile huduma ifungue lango lako, watoto wako, kwa familia yako, kwa biashara yako, katika kazi yako.
Every time you serve, you have the key.
Kila wakati unamtumikia Mungu, uko na funguo, hautang'ang'ana.
You will not struggle. Some things might be tough, but the moment you begin serving your God,
Vitu zingine zinaweza kuwa ngumu, na mahali ambapo utaanzia kumtumikia Mungu,
He will open those doors for you.
atafungua yale malango kwa ajili yako.
You will see things happening.
Utaona mambo yanafanyika,
You will see things happen to your children.
utaona mambo yanafanyika katika watoto wako, utashangaa nini inatendeka.
You will wonder what is happening. Ah, is the key.
Ni kifunguo,
Your service in the ministry.
ni kazi yako kwenye huduma.
The Lord opens the door for your generation.
Mungu anafungua ile lango kizazi chako.
Some of us, our generation should be opened by the Lord.
Wengine wetu kizazi chetu inafaa kifunguliwe naye Mungu.
You know, in life you might struggle in many things.
Kwa maisha unaweza ng'ang'ana na vitu mingi sana,
But the moment you say you want to serve God, now you are informing God you are ready to go.
lakini wakati ambapo utasema unataka kumtumikia Mungu, unaambia Mungu uko tayari kwenda,
And He will organize the door to be open.
na atapanga mlango ifunguliwe, lakini mlango una funguo.
But the door has the owner. Today I want to give you an insight.
Anataka kukupa ule mwelekeo.
Who guards the spiritual door?
Nani analinda malango ya kiroho?
That's why Paul says, when I was preaching, the doors were opened for me.
Ndiposa Paulo akasema, wakati ambapo nilikuwa nikihubiri, malango yalifunguliwa kwa ajili yangu.
There is somebody waiting for you.
Kuna mtu ambaye anakungojea, endelea kutumika.
Continue serving. Somebody is waiting.
Mtu anakungoja.
God has located somebody to wait for you.
Mungu ametuma mtu akungoje.
When you serve, He's ready at the door, waiting for somebody, waiting for your child, waiting for your daughter, waiting for your generation.
Wakati ambapo unatumika, ako pale kwenye lango, anakungojea wewe, anakungojea mtoto wako, anangojea dada na ndugu yako, anangojea kizazi chako, anaongojea
He's waiting for them. Maybe in 2027, their door is waiting for them, ready with somebody there.
labda 2027 kuna lango ambalo linafunguliwa kwao, imetayarishwa na mtu pale.
Every spiritual door,
Kila lango la kiroho
it has somebody there.
kuna mtu ambaye analinda.
The Lord has assigned somebody.
Mungu ameweka mtu pale kwa sababu unatumika.
Because you are serving, the Lord in heaven is seeing you.
Mungu anaona mbinguni na ametuma mtu
He has sent somebody to stand by at the door.
asimame pale kwenye lango.
As you struggle in the ministry,
Wakati ambapo unang'ang'ana katika huduma, unapong'ang'ana kumtumikia Mungu, malango yametayarishwa kwa sababu yako.
as you struggle serving the Lord, the doors have been prepared for you. Your work is not in vain.
Kazi yako si ya bure, kumtumikia Mungu si ya bure,
Serving God is not in vain. Giving to the ministry is not in vain.
kupeana kwa huduma si ya bure,
Performing your work in the church is not in vain.
fanya kazi kanisani si ya bure.
You are making the Lord to assign somebody to stand with the key to open your door.
Naambia Mungu afanye mtu mahali asimame na funguo, afungue lango lako.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody's waiting for you.
Mtu anakungojea,
I say somebody's waiting for you.
mtu anakungojea.
Somebody has been assigned for you.
Kuna mtu amewekwa pale kwa ajili yako, ama ung'ang'ane katika maisha, lango lako bado liko pale.
Whether you struggle in life, your door is still there. It's a matter of time
Ni wakati tu umebakia
to access your door.
ili kupita kwenye lango lako.
God has assigned somebody.
Mungu ameweka mtu mahali.
Enoch, when you pray here, when you preach here, the Lord is organizing somebody to stand at your door, waiting for you.
Hata wakati ambapo unaomba hapa, wakati ambapo unahubiri, Mungu anaandaa mtu asimame kwenye lango lako akungoje.
I see this revelation.
Anaona ufunuo huu.
When I serve the Lord, I will not Open the door.
Wakati ambapo unamtumikia Mungu, Sitafungua lango.
The door will be open for me.
Lango litafunguliwa kwa ajili yangu.
The secret of serving the Lord.
Siri ya kumtumikia Mungu, hautabeba funguo.
You will never carry the keys. Somebody will be assigned to carry the keys.
Kuna mtu atawekwa abebe funguo.
When you come, he opens for you.
Wakati unafika anafungua.
You will not lock the door.
Hautafunga mlango.
That person will lock the door.
Mtu atakufungia mlango.
That means you have total security.
Inamaanisha kwamba uko na
Where you are going, there is security.
mahali ambapo unaenda kuna ulinzi.
As you enter, there is security.
Wakati unaingia kuna ulinzi. Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu unamtumikia Mungu.
Because you are serving the Lord. Paul said, when I was preaching the gospel,
Paulo akasema wakati ambapo nilikuwa nikihubiri Injili,
some of us, some doors opened because of preaching the gospel.
wengine wetu malango yalifungwa kwa sababu ya kuhubiri Injili.
Some of us, we see things happening because of preaching the gospel.
Wengine wetu tunaona mambo yakitendeka kwa sababu ya kuhubiri Injili.
I encourage somebody here, preach the gospel with your finances, preach the gospel with your prayer, preach the gospel.
Anakutia moyo, hubiri Injili katika pesa zako, hubiri Injili katika maombi yako, hubiri Injili.
Hallelujah.
Amen.
Your doors are there.
Malango yako yako pale, malango yako ya baraka yako pale.
Your door of blessing is there. Somebody's waiting for you.
Kuna mtu anakungojea, anajua kwamba hujui huyo mtu, lakini anataka kuonesha huyo mtu ambaye amewekwa pale kuja, ili kama wewe ni maskini ama wewe ni tajiri, labda wewe umesoma ama hautasoma, umewekwa mahali, mtu ako pahali anakungojea.
I know you don't know that person, but I want to show you that person that has been commanded to come. Whether you are poor, whether you are rich, whether you are learned, whether not learned, you have been assigned. Somebody is there waiting for you. Even when people reject you, there is somebody somewhere has been assigned to wait for you.
Kama watu watakukataa, kuna mtu mahali amekuwekwa pale ili aweze kufungulia mlango wako unakuja.
Your door is coming.
Haleluya!
And that's why Paul said, when I was preaching the gospel,
Ndio maana Paulo akasema, wakati ambapo nilikuwa nikihubiri Injili,
I found the Lord had opened the door for me.
nilipata Mungu amefungua lango kwa sababu yangu.
Paul came and entered through that door.
Paulo akaja akapitia lile lango.
You know, before you serve God, you can pass through difficulties.
Kabla ya kumtumikia Mungu unaweza pita magumu mengi, unaweza omba,
You can pray, but some doors will never open by prayer.
malango mengine hawezi funguka na maombi, hautabisha.
You will knock, but you have some doors will not open.
Kuna malango mengine hawezi funguka mpaka wakati ambapo utatumika, mpaka wakati ambapo utatumika, hayo malango yatafunguka kwa ajili yako.
But until you serve, I say until you serve, those doors will be open for you. You will not carry any key.
Hautabeba funguo yoyote, hautangoja kwenye mlango.
You will not wait at the door. As you come, already somebody will be watching you, and he'll be ready to open.
Wakati ambapo unakuja, kuna mtu pale tayari anakuangalia na atakuwa tayari kufungua, na utaingia bila kushuguza mlango.
And you go in without touching the door. He will lock the door.
Atafunga mlango nyuma yako.
I have good news to you.
Ako na habari njema kwako, ako na habari njema kwako.
I say I have good news to you. I just want you to read your Bible.
Anataka usome Biblia yako.
I have the interesting thing.
Ako na kitu ambacho kinapendeza sana.
I want to show you somebody who is guarding your door.
Anataka kuonyesha mtu ambaye analinda mlango wako.
And you can read Revelation chapter number 3, verse 7 and 8.
Ufunuo mlango wa 3 mstari mdogo ni wa 7 na 8.
Revelation chapter number 3,
Ufunuo 3:7-8,
verse number 7 and 8.
mstari wa 7 na 8.
I want to show you who is guarding your door.
Anataka kuonyesha nani analinda mlango wako.
I want to show you.
Anataka kukuonesha.
I want you to have that knowledge.
Anataka upate hiyo ufunuo.
So don't be afraid of anything.
Usiogope na chochote.
The door has been prepared for you.
Lango limetayarishwa kwa ajili yako.
And somebody is guarding that door.
Na kuna mtu ambaye analinda lile lango.
Here in the church, there is somebody guarding the door.
Hapa kanisani kuna mtu ambaye analinda lango.
By the word I'll prove to you.
Kwa neno atakuonesha.
This church has somebody guarding its door.
Ili kanisa kuna mtu ambaye analinda malango yake.
Everywhere Christ is being preached,
Mahali popote ambapo Kristo anahubiriwa,
we have somebody assigned there.
kuna mtu ambaye amewekwa pale.
And we can see who is guarding this door.
Tunaweza ona yule ambaye analinda ili lango.
Please.
Ufunuo wa Yohana 3 kuanzia mstari mdogo wa 7 inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia.
Philadelphia. To the angel.
Andika, haya ndiyo maneno.
Listen, listen. To who? The angel. Angel is there in the church of Philadelphia. The Lord is communicating to him.
Mungu anaongea na yeye.
In this church, God communicates to the angel.
Katika kanisa hili, Mungu anaongea na malaika.
An angel does what God is telling him.
Malaika anafanya kile ambacho Mungu anamwambia.
So this is the church in Philadelphia.
Kwa hivyo hili ni kanisa pale Philadelphia.
The Lord is telling the angel, write this one.
Mungu anamwambia malaika, andika hili.
Haya ndiyo maneno yake yeye aliye mtakatifu na wa kweli, yeye aliye na ufunguo wa Daudi.
Who has the keys of David?
Ambaye ana funguo za Daudi.
So whenever the door has been prepared,
Wakati ambapo mlango limetayarishwa,
somebody has the key.
Kuna mtu ako na funguo.
And the door has the owner.
Na lango lina mwenyewe.
And you see, angel is being directed.
Na unaona malaika anaongozwa.
And the Lord is saying, I have the keys.
Na Mungu anamwambia, mimi ndiye ambaye nina kifunguo.
These are the key belong to David.
Hii ni funguo ambayo ni ya Daudi.
Anachokifungua hakuna awezaye kukifunga. Wala anachokifunga hakuna awezaye kukifungua. Na anayajua.
Okay, stop. The Bible says the Lord tells the angel,
Biblia inasema kwamba Mungu anaambia malaika, nenda waambie, waandikie ya kwamba mimi ni mtakatifu na mimi ni wa kweli.
go tell them, write to them that I am holy and I am true. And this Holy One has the key belonging to David.
Na huyu mtakatifu ako na funguo ambaye ni ya Daudi.
When he opens a door, no one can close it.
Wakati ambapo anafungua mlango, hakuna yeyote ambaye anaweza kufunga.
When he closes the door, no one can open it.
Wakati ambapo anafunga lango, hakuna ambaye anaweza fungua.
I say to you today, the key has the owner.
Anakwambia leo, funguo ina mwenyewe.
The owner is David.
Mwenyewe ni Daudi.
And the Lord says, whenever he closes the door, no one will open it.
Na Mungu anasema, wakati ambapo anafunga lango, hakuna yeyote ambaye atafungua.
I declare today, so long as you serve, may your Lord open your door.
Anasema leo, wakati ambapo ni Mungu wako afungue lango lako.
Even if enemy comes, he will never lock your door.
Kama kitu itatendeka, hatafunga lango lako.
He says whatever he has locked, no one can lock it.
Anasema kile ambacho amekifunga, hakuna ambaye anaweza kufungua.
Every door the Lord opens,
Lango lote ambalo Mungu amelifungua, hakuna mtu ambaye anaenda kulifunga.
no one is going to close it. Let them try what they want to try.
Wacha wajaribu kile ambacho wanajaribu.
Let them do what they want to do.
Wacha wajaribu kile ambacho wanataka kufanya.
But the Lord is assuring you, He has sent the angel to come and tell you, whatever he opens, no one will lock it.
Lakini Mungu anakuhakikishia, ametuma malaika akuje akwambie chochote ambacho anakifungua, hakuna mwanadamu anaweza kufunga.
No witch will lock it.
Hakuna mchawi atakifunga.
No generation will lock it.
Hakuna kizazi kitafunga.
Every door in your life that has been opened, no matter what you are going through, nobody will lock it.
Lango lote lile katika maisha yako ambayo imefunguliwa, haijalishi chochote ambacho unakipitia, hakuna yeyote atakifunga.
The Lord says no one, even if they try, they come with curses,
Biblia inasema hakuna yeyote, hata kama watakuja na laana,
they will never lock that door.
hawawezi kufunga hilo lango.
You know, angel is a messenger.
Malaika ni mtumwa,
He's being sent, God say.
anatumwa kwamba aende aseme, na akasema kwa kanisa,
And now he's saying to church, the Lord has your key.
Mungu ana kifunguo yako, na funguo hiyo ni nani?
And that key belongs to David, your ancestor.
Ya Daudi,
Ancestor.
babu yako.
Babu yako. And now when I open,
Kwa hivyo wakati ambapo anaifungua, hakuna yeyote, hakuna yeyote, hakuna yeyote, hakuna yeyote atafunga hilo lango.
no one, no one, no one. Tell your neighbor, no one will lock my door. When the Lord opens my door, even if they come against you, they will never lock that door.
Mungu anapofungua lango langu, hata kama watakwenda kinyume chako, hawezi funga hilo lango.
I know you will struggle.
Anajua utahangaika, anajua utalia,
I know you will cry. I know you will pass through difficulties.
anajua utapitia magumu.
The Lord knows you have an enemy who is fighting you.
Mungu anajua, anajua una adui ambaye anakupiga.
He has sent the angel guarding the church to tell you today, he has the key.
Ametuma malaika, analinda kanisa. Kuambia leo ana funguo.
Your enemy has no key.
Adui yako hana funguo.
Your enemy has no key.
Adui yako hana funguo.
Even if he tries to lock your door,
Hata kama atajaribu kufunga lango lako, hilo lango halitafungika, kwa sababu iko na mtu pale.
the door will not be locked because it has somebody there. And the Lord says to the angel, tell them again, any door that I close, no one will
Na Mungu akasema katika malaika, mwambie tena, kila lango ambalo nalifunga, Funga lango lako.
And any door the Lord has locked,
Na lango lote ambalo Mungu amelifunga, hakuna mtu ambaye anaweza fungua.
nobody will open. I say nobody will open.
Hakuna mtu ambaye anaweza fungua.
The Bible says nobody will open.
Biblia inasema hakuna mtu ambaye ataweza kufungua.
Ah, nobody will open.
Hakuna mtu ambaye anaweza fungua.
Yaani Mungu amekufungulia kazi, hata waje na uchawi, waje kufunga kazi yako, haitawezekana, haitawezekana.
Aha. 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 Hallelujah.
They'll
Hawatawahi.
never lock that door.
Hataweza kufunga ile lango.
They'll sleep, they'll not sleep day and night, trying to lock your door.
Hawatalala usiku na mchana kujaribu kufunga lango lako.
All is in vain.
Hiyo yote ni bure.
Even if they come,
Hata kama watakuja, kwa sababu lango limefunguliwa, hakuna mtu ambaye anaweza ifunga.
because the door has been opened, nobody's locking. But the secret is serve.
Lakini siri ni tumika.
Serve.
Tumikia Mungu.
Serve.
Tumikia Mungu.
Serve your God.
Tumikia Mungu.
Serve your God. In any capacity.
Tumikia Mungu katika hali yoyote.
Your door is open.
Mlango wako umefunguka.
At the times you can serve when you feel you are weak.
Wakati ambapo unatumika unahisi kwamba wewe ni mnyonge,
The Lord has sent the angel to come and tell you, I know.
Mungu anatuma malaika kwamba akwambie yeye anajua.
I know.
Yeye anajua.
I know.
Yeye anajua.
You are weak.
Wewe ni mnyonge.
You are not strong in prayer.
Hauko mthabiti kwenye maombi.
Temptations are following you.
Majaribu yanakufuata.
You are weak.
Wewe ni mnyonge.
But your door is still there.
Lakini lango lako bado iko pale.
It's still there.
Bado iko pale.
The keys of David are still there.
Kifunguo ya Daudi bado iko pale.
When he opens with your weakness, when you enter, they try to enter, he locks the door.
Wakati ambapo imefunguliwa, katika udhaifu wako, wakati ambapo unaingia, wanajaribu kuingia, anafunga lile lango, watakuwa nje na utakuwa ndani.
They'll be outside, you will be inside. Verse 8 inasema nini?
Anasema, nayajua matendo yako.
Yes.
Tazama, nimeweka mbele yako mlango uliofunguliwa, wala hakuna awezaye kuufunga.
Aha. Aha.
Ninajua kwamba una nguvu kidogo, lakini umelishika neno langu, wala hukulikana jina langu.
Aha. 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 Hear what God is sending the angel to tell you.
Sikiza kile ambacho Mungu anaambia malaika akwambie.
I know what you do.
Najua kile ambacho unafanya.
And the Lord has sent the angel to tell you today, anybody who is here, the Lord knows what you are doing.
Na Mungu ametuma malaika akuje akwambie leo, yeyote ambaye yuko hapa, Mungu anajua kile ambacho unakifanya.
He knows what you are doing.
Anajua kile ambacho unakifanya.
I know you have little power.
Anasema ya kwamba najua una nguvu kidogo.
You have very little power.
Una nguvu kidogo.
And since he knows what you are doing,
Na kwa sababu kwa hiyo anajua kile ambacho unakifanya,
and he knows your strength is very little,
na anajua nguvu zako zimedidimia, anakwambia hili,
he's telling you this. He says, you have followed my teaching.
umefuata maagizo yangu.
Listen, conditions of going through the door.
Angalia zile sheria za kupita kwenye lango.
You might be weak.
Unaweza kuwa wewe ni mdhaifu,
Little power.
nguvu kidogo.
The Lord knows what you are doing.
Mungu anajua kile ambacho unakifanya.
And he's saying here, you have followed my teaching
Na anasema hapa, umefuata maagizo yangu
and have been faithful to me.
na ukawa mwaminifu kwangu.
You know, when you follow the teaching,
Wakati ambapo unafuata mafundisho,
everything you are being taught, what the Lord is teaching you, and you have faith in that thing,
chochote kile ambacho unafunzwa, kile ambacho Mungu anakufunza, na unakuwa na imani na kile kitu,
and you become faithful to what you have been taught,
na ukawa mwaminifu kwa kile ambacho umefunzwa, unatembea na hayo mafunzo, unatii hayo mafunzo.
you walk with the teachings, you obey the teachings. He says, I have opened a door in front of you which no one can close.
Anasema amefungua lango mbele yako ambaye hakuna yeyote atalifunga.
The secret of your door remaining open
Siri ya lango lako kubaki kama limefunguka
is listening for the teaching
ni kusikiza mafundisho
and becoming faithful to the teachings.
na kuwa mwaminifu kwa yale mafundisho.
The Lord says He's opening your door.
Mungu anasema anafungua lango lako.
At times we don't need to pray for doors to be opened.
Wakati mwingine haifai tuombe kwa sababu ya malango yafunguliwe.
We should be there to listen to the teaching.
Nafaa tuwe pale tu kusikiza mafundisho
And we have faith in those teachings.
na tuwe na imani katika yale mafundisho
And we become faithful to what we are being taught.
na tukawa waaminifu kwa yale ambayo tunafunzwa,
And there the doors will be open.
na pale malango yatafunguliwa.
You don't need to cry.
Hauhitaji Kulia.
Even if you have little strength, so long as you listen to the teachings and you become faithful to the teachings and you do what the teachings are saying, the Bible says your door shall be opened for you.
Hata kama una nguvu kidogo, bora tunasikiza mafundisho na unaenda kuwa mwaminifu kwa yale mafundisho, unafanya kile ambacho mafundisho yanasema. Ile inasema ya kwamba lango lako litafunguka kwa ajili yako.
The secret of accessing the door,
Siri ya kupita kwenye lango,
the spiritual door, sitting under the teaching.
lango la kiroho, kaa chini ya mafundisho.
Some doors will be opened.
Malango mengine yatafunguliwa tu.
Some of your doors are not open because you know how to pray.
Malango mengine yamefunga si kwa sababu tunajua kuomba,
Because you sit under the teaching.
kwa sababu unakaa chini ya mafundisho.
Those doors will be open.
Hayo malango yatafunguka.
And God knows you have little power.
Na Mungu anajua una nguvu kidogo, hauna nguvu yoyote, lakini kwa sababu unakaa chini ya mafundisho na unakuwa mwaminifu kwa mafundisho, ile lango litafunguka.
You have no strength. But because you sit under the teaching and you become faithful to the teaching, your doors shall be open. He says your door is being opened.
Anasema lango lako linafunguliwa.
So some of our doors have been locked.
Kwa hivyo malango yetu mengine amefungwa.
Why?
Kwa nini?
Because we don't sit under the teaching.
Kwa sababu hatukai chini ya mafundisho.
That's why I teach now and then.
Ndio maana anafunza siku baada ya nyingine.
Every time I teach, you are ready to enter your door.
Kila wakati anafunza, uko tayari kuingia kwenye lango lako.
That's why you can say, since I sat under those teachings,
Ndiposa anasema ya kwamba baada ya kukaa katika hizo mafundisho mambo yamekuwa yakienda vizuri.
things have been going well. Yeah, it is not gimmicks.
Si kwa sababu ya michezo
It is because you sit under the teaching
ni kwa sababu unakaa chini ya mafundisho
and you become faithful to those teachings.
na unakuwa mwaminifu kwa hayo mafundisho,
Your doors will automatically be opened for you.
lango yako litafunguka.
So some doors you don't need to rebuke.
Malango mengine hafai wewe ukemee katika maisha.
In life, some doors just sit under the teaching.
Lango lingine lazima ukae chini ya mafundisho.
Listen to the word.
Sikiza neno, kwa mwaminifu kwa lile neno.
Be faithful to that word. Do what that word says.
Fanya kile ambacho lile neno linasema.
Some of our doors shall be opened.
Malango mengine yetu yatafunguliwa.
We cannot struggle.
Hatuwezi ng'ang'ana.
Some of us are struggling because we don't want to sit under the teachings.
Wengine wetu tunang'ang'ana kwa sababu hatutaki kukaa chini ya mafundisho, kwa sababu hatuko waaminifu kwa yale mafundisho.
Because we are not faithful to those teachings. That's why we struggle with some doors.
Ndio maana tunang'ang'ana na malango mengine.
You struggle with a door and you don't have the key.
Unang'ang'ana na mlango na huna kifunguo.
You struggle with the door and you don't sit under the teachings.
Unang'ang'ana na mlango na ukae chini ya mafundisho.
Every door has a different key.
Kila lango lina funguo lake tofauti.
Here we see some keys is only teachings.
Hapa tunaona ya kwamba mara funguo zingine ni mafundisho tu.
When you sit under the teachings, those are the keys to open your door.
Wakati unakaa chini ya mafundisho, hizo ndizo funguo za kufungua lango lako.
And the one who has the key will open automatically.
Na yule ambaye ana kifunguo atafungua.
You don't need to struggle.
Hauhitaji kung'ang'ana.
Even if you don't know how to pray, sit under the teaching.
Hata kama hujui kuomba, kaa chini ya mafundisho.
Just sit there.
Kaa chini, sikiza na ukuwe mwaminifu kwa mafundisho na ufanye kile mafundisho yanasema.
Listen for the teachings and be faithful to them. Do what the teachings are saying. Some doors shall be opened without struggling.
Malango mengine yatafunguliwa bila kung'ang'ana.
I'm talking to somebody.
Anaongelesha mtu,
Don't go and access a door that you don't access, you don't know.
usiende kupita katika lango ambalo haulijui.
Understand the keys of every door.
Elewa funguo la kila lango.
We have another door is only serving the Lord.
Kuna lango lingine litafunguliwa tu kwa kumtumikia Mungu.
So serving the Lord is the only key
Kumtumikia Mungu ni funguo tu peke yake ya kufungua lile lango.
to open that door. We have another door.
Kuna lango lingine, kaa tu chini ya mafundisho, kwa mwaminifu kwa mafundisho.
Just sitting under the teaching, being faithful to the teaching. Those are the key to open your door.
Hilo ndilo funguo kufungua lango lako.
So why are you struggling?
Kwa nini unang'ang'ana?
By sitting under the teachings, you will never struggle.
Uko chini ya mafundisho, hautawahi ng'ang'ana.
That's why I look at people when they say, since I joined those church
Ndiposa anaangalia watu wakati anasema tangu niingie kanisa hilo
and I have been following the teaching,
na nimekuwa nikifuata mafundisho,
it is not witchcraft, but it is because you sit and listen.
si uchawi, lakini kwa sababu umekaa chini ukasikiza,
God commands the angel
Mungu akaamrisha malaika akufungulie tu lango lako.
just to open for you your door. It's not that because you are good.
Si kwa sababu wewe ni mzuri.
You know you can be in church and you are evil.
Unaweza kuwa kanisani na wewe ni mbaya,
You have no power to pray.
hauna nguvu ya kuomba,
But because you sit under the teaching,
lakini kwa sababu unasikiza mafundisho,
your doors are being opened.
lango lako linafunguka.
Ushaona mtu ako kanisani anasumbuanga sana, lakini kwa mahubiri ako chini. Ibada zote anaingia, maombi ya jioni anaingia, lakini bado anasumbua. Maandiko anajua, Mungu anajua ako weak. Hawezi.
Lakini kwa sababu amekaa chini ya mafunzo, milango yake inafunguliwanga.
Amen.
So don't blame those people.
Kwa hivyo usiwalaumu watu kama hao.
Somebody might be in church.
Mwingine anaweza kuwa kanisani
He is not, he is disturbing people.
anasumbua watu, lakini anakaa chini ya mafundisho, anasikiza
But he sits under teachings. He listens. The only thing, he's weak.
chochote kile ambacho tu ni mnyonge.
Some doors are being opened.
Kuna lango ambalo linafunguliwa.
Senior, even if you sweep this church, you are serving the Lord.
Hata kama unafagia kanisa, unatumikia Mungu.
That's why God goes to open the doors of your children.
Ndio maana Mungu anaenda kufungua malango ya watoto wako.
And that's why he's changing your life.
Kwa maana anabadilisha maisha yako kwa sababu tu ya kumtumikia.
By just serving him. Not doing anything else.
Usifanye chochote, tumikia Mungu.
Serving him. So we can fast and pray.
Tunaweza funga na kuomba,
But so long as you don't serve,
bora tu hautumiki.
this is dangerous for the church.
Ni hatari sana kwa kanisa.
You who is here, it's dangerous for you.
Uko hapa ni hatari sana kwako.
Whenever you don't serve the Lord, you are there.
Wakati ambapo humtumikii Mungu, uko pale tu, haujui chochote,
You don't do anything. You are locking some of your doors.
unafunga malango mengine yako.
Some of your doors will not be opened for you.
Malango mengine yako hayatafunguka kwa ajili yako.
That's why it's dangerous just to be in church and not doing anything.
Ni hatari sana kwa kanisani na ufanyi chochote.
You will never access some doors.
Hautawahi pita kwa malango mengine.
But you have some doors you will access.
Lakini kuna malango mengine utapita.
If you sit and you don't do something,
Utakaa tu chini na ufanyi chochote.
we have a different door you will access.
Kuna lango tofauti utapita.
Ushaona nyumba kubwa iko na milango mingi? Have you seen them? Unajua kuna mahali wewe utakaa tu lakini hauta access. Unajua unaweza kaa sitting room na mlango wa jikoni ufungwe na hauta access na unasikia njaa, utakufia sitting room. Am I talking? Labda uko katika nyumba mlango wa choo umefungwa na unataka kwenda kujisaidia na umefungwa. You will be in trouble. Yes, you are in a sitting room. Umepata kifungu ya kuingia sitting room, lakini you have no key to go through the toilet. You will suffer.
Utahangaika.
Some of us, we have accessed the sitting room,
Wengine tumekaa katika tuko sebuleni,
but we cannot access kitchen.
lakini hatuwezi ingia jikoni.
We cannot access the store.
Hatuwezi ingia katika mahali pa kuweka chakula.
We cannot access the bedroom because those doors have been locked.
Hatuwezi ingia mahali pa kulala kwa sababu hayo malango yamefungwa.
So you can just sit, listen for the word.
Unakaa tu unasikiza neno.
There is a specific door will be open.
Kuna lango tu ambalo litafunguliwa.
I don't know if it is sitting room only.
Hajui kama ni lango la sebuleni.
You might serve in the church.
Unaweza tumika katika kanisa.
We have a specific door because of your life.
Kuna lango tu tofauti kwa sababu yako itafunguliwa.
It will be open. We have different doors.
Kuna malango tofauti.
So don't think whenever you sit under the teachings only.
Usifikirie wakati ambapo unakaa chini ya mafundisho peke yake ndio lango litafunguliwa.
Yes, a door will be opened. But you have a door you will not access.
Lakini kuna lango ambalo huwezi lipita.
Sasa mimi nikikupa sitting room yangu na nifunge jikoni, nifunge bafu, nifunge bedroom, nifunge store na nimekupa ufunguo wa sitting room na niende wiki mzima. Ndio kuna kifungu umeaccess lango moja, lakini ya jikoni mahali kuna maji ya kukunywa. That's how we are. Tell your neighbor, maybe you are in a sitting room.
Jirani, labda uko kwenye sebuleni.
Maybe the door to the kitchen has not been opened.
Lango la jikoni halijafunguliwa.
Can you serve now for that door to be opened?
Tumika sasa ili lango lile lifunguliwe.
Maybe in the bedroom the door has been locked.
Labda mahali pa kulala pamefungwa.
Maybe you are being waited to serve so that that door will be open.
Unaongojewa utumike lile lango lifunguliwe.
So whenever you sit under the teaching, be faithful and you serve.
Wakati ambapo unakaa chini ya mafundisho, kwa mwaminifu na utumike.
Those are two doors that will be opened for you.
Hizo ni malango mawili itafunguliwa kwako.
So all doors have different keys.
Malango yote yana mafunguo tofauti.
Uliza jirani, unaweza kuwa mjanja. Mungu anajua, hawezi kukupea zote. Kila mlango una condition yake. Uliza jirani, wewe umekalia wapi? Ni mlango gani umefunguka? Cause now you need to understand wewe umefikia wapi. Ni sitting room peke yake umekwama. Hebu chekelea jirani, mwambie umekwamia wapi? We want to see. Because the sitting room has been opened for you.
Kwa sababu sebule imefunguliwa kwa sababu yako, Haijatosha.
It is not enough.
Enter that door.
Lazima uingie ile lango.
Listen for the teachings.
Sikiza mafundisho.
Obey the teachings.
Tii mafundisho.
Be faithful to the teachings.
Kuwa mwaminifu kwa mafundisho.
Next door shall be open.
Lango lingine litafunguliwa.
Enter that door.
Ingia lile lango.
Be in that house.
Kaa katika ile nyumba.
Start serving the Lord.
Angalia kutumikia Mungu.
Next door shall be open.
Pale lango lingine tumika tena.
Everything you do, you will be entering a different door.
Kila kitu ambacho unakifanya utakuwa unaingia katika lango tofauti, katika lango tofauti, katika lango tofauti.
A different door. A different door.
That's why I was telling you, you need to understand the importance of a door.
Ndio maana alikuwa anakuambia nafaa uelewe umuhimu wa lango.
So how many doors have you entered?
Malango mangapi umeyapita?
Let me ask you, how many doors have you entered in life?
Malango mangapi ambapo umeingia katika maisha?
Are you in sitting room now?
Uko katika sebule,
You have not accessed the kitchen to get some ugali.
haujaingia jikoni uende upate ugali, utakufa kwa sababu hauna kifunguo ya kwenda jikoni, lakini uko sebuleni.
You will die because you have no key for the kitchen. But you are in the sitting room. Some of you will die just in church.
Wengine wenu mtakufia kanisani,
You cannot access the doors of blessings.
hamtaipata malango ya baraka, lakini uko kanisani.
But you are in the church. Kuna mtu ananielewa? Unajua unaweza kuwa tu kanisani lakini kuna milango zingine kufunguliwa ni ngumu. Ninaamini umeingia sitting room. Ambia jirani tuko sitting room. Mwambie unajua kifungu ya kitchen. Yeah. Ushaona mtu analalamika, haki tangu niingie ndio ninaomba, haki nimefunguliwa, lakini kuna njia najaribu kung'ang'ana ifunguke, haifunguki. Why? Kuna mlango hauja access na huwezi ingia mpaka ufanye kitu. So usinisumbue ati niko tu kanisani na milango imekuwa ngumu. Hautafunguliwa zote, zina condition. Ziko na condition. Lakini nyinyi mna succeed tu mlango ya kufundishwa. Na kuna ule ana succeed mlango tu ya kufanya huduma. Anafanya tu huduma, lakini kuna mlango ingine bado haifunguki. Conditions ziko. I can preach, but still when I serve, I need to serve faithfully for God to open my next door.
Anaweza hubiri lakini inafaa atumike katika uaminifu ili Mungu afungue lango lingine.
When I enter there, there is still another door.
Wakati ambapo ataingia pale pia tena kuna lango lingine.
So in life we have doors.
Katika maisha kuna malango na malaika wako pale,
And the angels are there. They are guarding and listening.
wametunza ule mlango.
Last time I taught you, the angels are here to collect your prayers.
Pale nyuma akafunza, malaika wako hapa kubeba maombi yako.
We have the angel that collects prayers together with your offerings.
Kuna malaika ambao anabeba maombi na pamoja na sadaka zako.
Do you know we have the angels that are outside?
Je, unajua kuna malaika ambao wako pale nje?
When you come, they open the door for you, you enter the church.
Wakati unaingia wanakufungulia lango, unaingia kanisani, wako pale.
They are there. In the church, we have those angels listening to your prayer, looking at your offerings, collecting them all, taking them there.
Kuna kanisani kuna hao malaika ambao wanasikiza maombi yako, wanaangalia baada ya sadaka zako, wanazichukua zote, wanazipeleka.
The angel who guards the door
Kuna malaika ambaye analinda lango, hawezi kuja na kubeba maombi yako.
cannot come and collect your prayer. They are two, they have been assigned different work.
Wamewekwa pale kufanya kazi tofauti.
The angel who gives you security,
Malaika ambaye anakupa ulinzi
he can never bring you an answer.
hawezi kukuletea jibu.
Hey, are we getting it? The angel who opens, who gives you food when you pray,
Malaika ambaye anakupa chakula wakati ambapo unaomba
he is not there to protect you.
hayuko pale kukulinda.
We have another angel to protect you.
Kuna malaika kukulinda.
Laugh at your neighbor, ask your neighbor, where are you sitting? In the sitting room, in the kitchen?
Shikilia jirani muulize, uko jikoni, uko sebuleni?
Also, when you get sitting room and the kitchen, you cannot access the toilet after eating.
Wakati ambapo uko sebuleni na uko kwenye jikoni hauwezi ingia kwenye choo.
You will suffer.
Utahangaika pia.
Yes. Tell your neighbor, yes.
Ambia jirani ndio.
When you access sitting room and kitchen,
Wakati ambapo unaingia sebuleni unaingia kwenye jikoni, utakula kitu chote ambacho unakitaka.
you will eat everything you want. You will take water you want.
Unataka unachukua kitu ambacho unataka.
But now the toilet has been locked.
Lakini choo imefungwa
And the nature is calling.
na hali ya kawaida inaitana.
Even if that house is good, you'll start dancing.
Hata kama hiyo nyumba ni nzuri, utaanza tu kuzunguka, kizunguka.
Dancing.
Even if you are given a bed to sleep, you cannot sleep.
Hata kama unapewa kitanda cha kulala, hauwezi lala.
Why?
Kwa nini?
You have a problem.
Uko na shida.
One door has been locked.
Kuna lango limefungwa.
You need to serve for that door to be open.
Unataka natakiwa utumike ili lile lango lifunguliwe.
Some of the doors we have conditions.
Malango mengine yana sheria zake.
Ask your neighbor, how many doors have you accessed?
Ulize jirani, ni malango mangapi umepitia?
Do you think coming to church is only the door?
Unajua kwamba unajua unafikiria kuja tu kanisani ni lango.
Here we have so many doors.
Hapa kuna malango mengi.
Here we have so many doors.
Tuna malango mengi.
You can access financial doors.
Unaweza pata lango la kifedha.
So long as you get the finances.
Bora tu uko na ile fedha.
Doors of next level
Bali malango ya hatua nyingine hauwezi pata.
you cannot access until you do something next.
Labda ufanye chochote hicho kile kingine ili yale malango yaendelee kufunguliwa.
So that those doors are being opened. So you can get somebody serving in the church,
Unaweza pata mtu anatumika katika kanisa,
but some doors have been locked. He cannot access.
malango mengine yamefungwa, hawezi kuyapita.
Are you getting me? You can serve, you can be a pastor like me,
Unaweza tumika mtumishi kama yeye,
but some doors you cannot access until you go an extra mile
lakini malango mengine hawezi yapita mpaka wakati ambapo utaenda hatua zaidi kufanya kitu kingine ili lile lango lifunguliwe.
of doing something else for that door to be open. Violet, that's the only one key. Open all doors of your house.
Je, funguo moja inafungua malango yote nyumbani mwako?
They cannot.
Haiwezi.
So that's how the spiritual doors are.
Hivyo ndivyo ambavyo malango ya kiroho yanafanya kazi.
And everybody has been assigned.
Kila mtu amewekewa ulinzi.
We have somebody assigned to the doors of the store.
Kuna mtu ambaye amewekewa ulinzi wa kwenda katika mahali pa kuweka chakula, mahali pa jikoni, mahali pa kulala, sebuleni, wanakungoja.
Store. Kitchen. Bedroom. Sitting room. They are waiting for you. You come here.
Unakuja hapa, umefanya vizuri, wanafungua.
You have done well. They open. You enter here.
Unafika pale, ule mtu mwingine anakungoja, fanya kazi vizuri, anafungua lile lango.
Next person is waiting. You perform your duty here. He opens the next door. You go there. There is somebody else has been assigned.
Unaenda pale, kuna mtu mwingine pale ambaye amewekwa pale.
If you fail to do that work,
Kama utakataa kufanya ile kazi, utashinda pale, utakuwa pale.
you will stay there. You will be stagnant. Am I giving you revelation? You understand?
Je, anapeana ufunuo wa kueleweka
A types of doors.
aina ya malango?
Hallelujah. I want to say this.
Anataka kusema hili.
Do you understand what the angels are doing?
Je, unaelewa kile ambacho malaika wanafanya?
I taught some times back in Bungoma.
Akaelewa wakati mwingine pale nyuma kule Bungoma.
But I want to teach some of you here don't know.
Anataka kufunza wengine ambao hawajui.
Let me talk in Kiswahili. Unajua wakati mwingine Wakristo tunaomba, lakini kuna mahali tunaomba tunafika hatupaswi kuomba, tunapaswa kufanya jambo fulani. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu kuna yule malaika unapoomba atapeleka maombi afikishe. Na Mungu naye anamwambia malaika wa kuleta, na yeye atengeneze kile umeuliza. Akishatengeneza anapatia yule wa kuleta. Sio same angel who operate. They operate in ranks. Kuna tule tudogo ndio tunatumwanga. Tu, ile makubwa inatuma wadogo na hii makubwa inaangalia hawa. Mumeenda kufanya venye tumewaambia. Mzee jirani, wewe unajua angel gani unadealingi na yeye? Kwa sababu unajua una deal na kengine unakapea kazi kubwa na kawezi enda kufanya. Hey. Nyinyi mnajuanga hivyo kweli? Okay. I think I'll stop there. Let me tell you about the angel.
Acha achie hapo aseme kuhusu malaika.
Let me just teach you slowly about the angel.
Akufunze jambo kuhusu malaika.
We have first rank of angels.
Kuna wale malaika wa kwanza.
First rank. Yeah, we have a rank of angels.
Kuna malaika tofauti.
Rank number one.
Malaika wa kwanza,
These are the angels that are close to God.
hao ni malaika ambao wako karibu na Mungu.
They are close, very close to God.
Wako karibu sana na Mungu.
And they are there to worship.
Wako pale kuabudu.
The first rank that the angels closer to God.
Malaika wa kwanza ni wale ambao wako karibu na Mungu.
I'm teaching you because at times you pray and call for the angels that you don't understand.
Anakufunza maana wakati mwingine unaomba na unaita malaika ambao hauelewi.
So first rank, he's called seraphim.
Wale wa kwanza wanaitwa maserafi.
Seraphims are closer to God.
Maserafi wako karibu na Mungu na wako pale kuabudu na wamebeba utukufu.
They are there to worship. And they carry the presence. They are there where God is.
Wako pale ambapo Mungu alipo.
So seraphims do not come for your prayer.
Kwa hivyo wa maserafi hawakujii maombi yako,
They don't come.
hawakuji.
They are there to worship God.
Wako pale kumwabudu Mungu
And they are there in the presence.
na wako pale katika uwepo.
Those are seraphims.
Au ni maserafi.
Tumepata hiyo kweli? Now you understand? Maserafi. Nasikia kama maserafi. Hao kazi yao ni kuabudu na wako kwa uwepo wa Mungu. Those are seraphims. Hiyo ndio ranki ya kwanza. Na katika ranki ya kwanza kuna ofisi tatu. Three offices.
Kuna ofisi tatu katika malaika wa kwanza.
In the first rank we have three offices.
Kuna ofisi tatu.
Office number one belongs to seraphim.
Ofisi ya kwanza ambaye ni maserafi, wako tu karibu na Mungu,
They are just closer to God, where the presence of God is.
mahali ambapo uwepo wa Mungu upo.
They are there proclaiming his holiness.
Wako pale kusema utakatifu wake.
That's why you have songs that sing.
Ndio maana kuna mawimbo ambazo zinaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
They say, holy, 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 holy. Those are seraphims that saying holy.
Wale ni maserafi ambao wanasema mtakatifu.
Are we getting it?
Je, tunapata hilo?
They cannot come for your rescue.
Hawawezi kuja kwa sababu ya kukuokoa.
Billy, seraphims, Violet, seraphims cannot come. They are there to worship God. They are not there to serve you.
Maserafi hawawezi kuja, wako pale kumwabudu Mungu.
Do you know we have angels that they are not serving you, they serve God only.
Hawamtumikii mtu yote, wanamtumikia Mungu peke yake.
So when somebody say, oh, nakaribisha maserafi. Maserafi hawakujangi. Eliza, seraphims do not come. You are so little, they cannot come and serve you. They serve God.
Wewe ni mdogo sana, hawawezi kuja kukutumikia wewe.
Ambia jirani, umeamkia hapo sasa, umeelewa hiyo? So pia ukianza kuita malaika, elewanga ni nini unaitisha. The second office from the first rank.
Ya pili kutoka ya kwanza,
Inasema, when you want to access God, we have the office, God is here.
wakati ambapo nataka kufikia Mungu, kuna ofisi Mungu ako pale
And the seraphims are surrounding God.
na maserafi wamemzingira.
So they are busy. They want, inasemanga 24 elders, ndio.
24. Yes.
They are there day and doing what?
Wako pale usiku na mchana, wanainama wakiinuka.
Those are seraphims.
Au ni maserafi.
Hawana shida na hata uombe, hawana shughuli na wewe, wao wanaabudu. Hata sema malaika kujeni mnisaidie, hawana shida, wao wanamwabudu Mungu. And then from that office, the next office, we have another office of angels.
Katika ile ofisi nyingine, kuna ofisi nyingine ya malaika.
So don't think it is easier to access God.
Au usifikirie kwamba ni rahisi kumfikia Mungu.
Laugh at your neighbor.
Chekea jirani yako.
God is your brother. The next office is cherubims.
Ofisi nyingine ni makerubi.
So when you, from God, you access seraphims.
Kutoka kwa Mungu unapita kwa maserafi.
From seraphims, now you access cherubims.
Kutoka maserafi unafika kwa makerubi.
And their work,
Na kazi zao
they are guardians of God's glory.
wametunza utukufu wa Mungu.
Their work is to guard the glory of God.
Kazi yao ni kutunza utukufu wa Mungu.
Where the glory of God is, they are taking guard.
Mahali ambapo utukufu wa Mungu upo, hapo wameweka ulinzi.
Nobody to steal the glory.
Hakuna yeyote ambaye ataiba utukufu.
Do you know they know you can steal?
Je, na unajua kwamba malaika wanajua unaweza iba?
Well, look at your neighbor. God knows you can go and steal the glory.
Mungu anajua unaweza enda kuiba utukufu wake.
So cherubims are there to guard.
Makerubi wako pale kutunza.
Nobody can steal the glory.
Hakuna yeyote ambaye ataiba utukufu.
And that's why when Lucifer
Ndio maana wakati ambapo Lucifer
wanted to steal the glory of God,
alitaka kuiba utukufu wa Mungu,
the seraphims were busy worshiping.
maserafi walikuwa wanaabudu tu,
But Lucifer is timing.
lakini Lucifer anategea.
He wanted to go and sit to that seat.
Alikuwa anataka aende kalie kile kiti,
But the next team, the cherubim, were guarding.
lakini wale wengine makerubi Wakawa wanakitunza.
When they noticed somebody is coming to steal the glory of God, their fellow angel, because Lucifer was an angel,
Wakati ambapo waliona kuna mtu ambaye anakuja kuiba utukufu wake Mungu, ambaye malaika mwenzao, kwa sababu Lucifer alikuwa mwenzao, akasema hapana.
they said no. So Seraphim shouted
Maserafi wakasema hapana,
and protected the glory of God.
wakatunza utukufu wa Mungu.
Pastor, that's how they operate.
Hivyo ndivyo wanafanya kazi.
Cherubims are there to guard the glory of God
Makerubi wako pale kutunza utukufu wa Mungu
and to guard the secret things of God.
na kutunza vitu vya siri vya Mungu.
That's why when you want to know some things,
Ndiposa wakati mwingine unataka kujua mambo mengine,
cherubims are guarding you should not know.
makerubi wanatunza, hawezi jua.
They are there to guard things of God.
Wako pale kutunza vitu vya Mungu.
Oh. So when you call some angels, be careful.
Wakati ambapo unaita malaika kwa mwamini, mwangalifu, unaita malaika ambao si wako.
You are calling wrong number. Wrong number. We have the angel that are called the throne.
Kuna wale ambao wanaitwa
Enzi. Ni enzi throne.
maenzi
Wale mnaimbanga mnasema makerubi, maserafi, au wengine mnawachanga wapi?
na maserafi.
Uliza hata jirani yako, unajua wagani wengine apart from hao? Au mnafikiri malaika ni moja, malaika, malaika. We have angels that they serve the office of the thrones.
Kuna malaika ambaye wanatunza,
Throne. Wanaitwa throne. So how they represent God's justice and authority.
Wanashirikia, wanaashiria Mungu, ufalme wake na uhaki wake na mamlaka yake.
Na uhaki na mamlaka. So our thrones wamebeba haki ya Mungu.
Kwa hivyo hawa malaika
Yaani kile Mungu anataka kukufanyia, akiamua anakufanyia. Sasa ni kazi yao kubeba na kuhakikisha vile Mungu alitaka ifanyike, hivyo ndio inafanyika.
Amen.
Wewe unanielewa vizuri? Yes. Ama hapo mmepotea leo? Tumetoka kwa doa. Si hao ndio wanalinda huko? Siku na hizo mwenye. Bena unaweza kupata na ubiri unasema malaika malaika, alafu unasema unaita malaika ingine. Makerubi mshukeni. Maserafi mshuke. Thrones hawa ni wale ambao vile tukiwa kwako kuna kitu umeangalia na unaomba Mungu akupatie. Hawa the throne, wakati umeomba na Mungu anakuambia mwanangu, nitakupa what you have prayed, ni duty ya the throne kutengeneza kulingana vile uliuliza. Sasa wakishatengeneza ndio sasa wanapeana, au wako kwa manufacturer pale. Mungu, ninataka mtoto, na umepita all stages, wao ndio wanajua, wao ndio walijua. Unaona thrones ndio walijua vile Mary alipata mimba. Wao ndio walidesign. Unaona hiyo kazi uliomba? Unaona, ndio sababu nakwambia pia ukiomba jielewange. Ukiomba Mungu mwambie Mungu, Mungu ukinipatia kazi 10,000 nitakushukuru. Malaika ambaye anachukua maombi na anachukua na sadaka zako, yeye anapeleka, alafu anasema amesema anataka mtoto, mtoto wa kiume, na amesema ukimpatia atafanya hivi. Now the throne ataambiwa make sure umetengeneza mtoto wa kiume na umpelekee. That's what Hannah did.
Hiyo ndio ambaye Anna alifanya.
So throne were there to listen the information.
Kwa hiyo Malaika hao walikuwa pale kusikiza ujumbe.
And they created Samuel.
Na wakafanya Samueli wakamtengeneza.
And they gave the angel to come and bring.
Wakampa malaika akaleta.
And the angel, because knows how he delivered.
Sababu malaika alijua vile ambavyo anapeleka.
And that's why he came and delivered at night.
Ndio maana alileta akapeana usiku.
And Samuel was found in the womb.
Na Samueli akapatikana
It was the work of the throne.
Ilikuwa kazi ya huyo malaika.
And that's why I teach you.
Ndio maana nakufunza.
Be specific when you pray.
Kuwa mwangalifu wakati ambapo unaomba.
Because the angels that are called throne are waiting to receive the report of what you have prayed.
Malaika ambao wanaitwa wafalme wanangoja kupokea kile ambacho umeomba.
That's why unaona this Kayaba, the house you are living,
Nyumba ambayo unaishi, kabla hujapata kazi, ulisema
before you got a job, you said, if I get a house of 2,000
nikipata tu nyumba ya 12,000,
and I need to and I stay near toilet and water,
2,000, nakae karibu na choo na maji,
and I don't want to go far away from where I live as I go to work.
nataki kwenda mbali na kazi ambayo anafanya.
Even if I get 6,000, I will be comfortable.
Hata kama nitapata 6,000 nitakuwa sawa.
God help me.
Mungu nisaidie.
Those angels are taking your prayers immediately.
Malaika hao wanachukua maombi yako hapo hapo,
And they go with the exact money you have asked.
na wanaenda na pesa hiyo hiyo ambayo umeitisha, na wanapeleka kule,
And they take it there. And the Lord talks to throne.
na Mungu anawaongelesha.
He has prayed.
Ameomba,
Can you design the amount of money he wants?
tengeneza ile pesa ambayo anataka,
And locate somebody who will employ.
na uweke mtu ambaye atampea kazi.
And that's why when you pray for that amount
Ndiposa wakati ambapo unaomba hiyo pesa, unaenda kutafuta kazi,
and you go to look for a job, you have been connected to the right person who will be able to pay you the money you wanted.
umeshashikanishwa na mtu ambaye ni mzuri, ambaye ataweza kukupea pesa ambayo ulikuwa unataka, na unaamini ya kwamba
And you think that it is your luck. It is the prayer you made.
ni maombi ambayo uliyafanya.
So what you get now is what you prayed for.
Kile ambacho unakipata leo ni kile ambacho ulikiombea, na malaika wakabeba ombi lako, na wale malaika wakatengeneza kazi yako ambayo inakupendeza na uko nayo sahihi.
And the angel carried your request. And the throne designed your work that suits you. And you have it. That's where you are now.
Ndiposa mahali ambapo uko sasa ni kutoka pale kwenda kwingine ni ngumu sana, kwa sababu ni kazi.
To shift is a hell because it's an assignment. God said it should be made the way you said.
Mungu akasema kwamba itengeneze vile ambavyo ulikuwa unakitaka.
That's why some of you in some houses, I pray and fast so that you shift.
Posa wengine katika manyumba zenyu anaomba akifunga ndio utoke,
So that you prayed wrongly and that's why you are there.
kwa sababu uliomba vibaya ndio maana uko pale.
Tell your neighbor you are living where you are because you prayed that way.
Ambia jirani, unaomba mahali ambapo unaishi, mahali ambapo unaishi kwa sababu uliomba hivyo.
And the angels took the prayer exactly the way you prayed.
Na malaika wakabeba hayo maombi hivyo hivyo vile ambavyo ulivyoomba.
Violet, where you are, you remember we were praying. Now the angel did exactly what you said.
Malaika wakafanya kile ambacho ulikitaka.
It was the work of the throne who decided, alidesign pale.
Ilikuwa kazi ya malaika.
Na akajua iko enough kwako na kwa watoto wako vile uliongea, akadesign vizuri. Na kwa sababu yule mwingine alikuwa anabishana na the throne, it forced God to send an angel to go and destabilize that person till he cooperates with the work of the throne. And that's why they surrendered without you knowing. So throne are there to listen.
Malaika wako pale kusikiza.
Kanini ukiomba hapo unasema naenda kazini lakini ni kugumu. Angels wanapelekanga ameomba lakini amesema ni kugumu. So wakati inaenda hakuna breakthrough. It is locked. Hakuna kitu imedesigniwa sababu ya hiyo kazi unaiendea. So utaenda na urudi, hautapata kitu because throne amepewa, amesema hakuna cha kutengeneza already, hana idea ya kitu. That's why here I tell you, pray when you know what you are praying for.
Maana anasema omba kile ambacho unajua unakiombea.
Because I know the work of the angel, how they operate.
Maana anajua kile ambacho malaika wanaweza kifanya.
And that some of you, I stand in the gap and I speak on your behalf.
Posa wengine wetu wanasimama katika pengo na ananena kwa sababu yetu.
Do you know some of you, I push you aside and then I stand in the gap.
Wengine wetu anakusongesha kando, anasimama kwenye pengo.
Because some of you, I discover you have no aim.
Wengine wenyu hamna lengo.
And then I push you somewhere.
Kwa maana anakusukuma mahali, alafu anasimama mahali na anaambia Mungu anahitaji hili, anahitaji lile.
And then I stand in the gap. And I say, God, he needs this. He needs this. God, hear the prayer.
Mungu sikia maombi yake.
Now the angel takes the prayer.
Malaika anataka yeye maombi.
And that's why some of you, when you give, maybe we give sacrifices, I tell you, now I'm giving you a secret. I tell you, write your name on top.
Kwa maana wengine anawaambia andika jina lako.
So anything you write on that paper, I present it Exactly the way you have said.
Kwa hivyo kile kitu ambacho unaandika katika ile karatasi, Anasema tu kile ambacho umekitaka.
Now what is the problem?
Nani ako na shida?
Hata saizi nikikuangalia hiyo mshahara unalipwa ni wewe uliweka uamuzi. Na throne ikadecide. Hata kama nikufulia mtu, umesema hata nikipatako tu mtu anilipe 150, utapata 150, 150, 150. Unasema nimeangukia. No, it is because the throne has designed 150 per day.
Kwa sababu hao malaika uliwaambia watengeneze 150 kwa siku.
And you said you want 3 people per day.
Ukasema unataka watu watatu kwa siku.
When you get 150, 150 times 3,
Ukipata 150, 150 kwa siku imekutosha.
it is enough. So God sends an angel to somebody.
Kwa hiyo Mungu akatuma malaika kwa mtu
As you walk, he will be waiting for you.
wakati ambapo unatembea na kungojea.
And when you reach there, you say, I need a job.
Ukifika tu pale, amemwambia nataka kazi.
He tells you, I have clothes.
Akamwambia niko na nguo.
What can I pay you?
Anauliza nitakulipa pesa ngapi?
You will just, because things are hard,
Kwa sababu mambo ni magumu,
just give me what you have.
nipatie tu chini ambacho uko nacho.
Because the angel had already located that person.
Sababu malaika tayari ashatafuta yule mtu, atakwambia 150.
He'll tell you 150. And you say, exactly that was I was praying for.
Akasema na ukasema ai, ndio kile ambacho nilikuwa nakitaka.
It is the result of your prayer.
Ni matokeo ya maombi yako.
Cherubim, that is throne.
Hao ni malaika.
Throne decides. When your mother was praying, he gets you.
Wakati mama yako alikuwa anaomba akupate wewe, anapotaka mtoto,
He wants a child. What your mother spoke,
kile ambacho mama yako aliomba,
you were born according to your mother's words.
ulizaliwa kwa sababu ya maneno ya mama yako.
Your mother's words.
Maneno ya mama yako.
When you are leaving home and your mother said, I know you are going Nairobi.
Wakati unatoka nyumbani, mama yako anasema, najua kwamba unaenda Nairobi, kupata kazi si rahisi.
To get a job is not easy. But if you get somebody who calls you to wash clothes, just go.
Lakini ukipata mtu ambaye atakuita tu uoshe nguo, enda tu.
Because with the way I know you, it's hard to get any other job.
Kwa sababu vile ambavyo nakujua, kupata kazi nyingine ni ngumu.
You know that is the prayer your mother is making.
Unajua ile ndio mambo ambayo mama yako alifanya.
And definitely when you step in Nairobi, the Lord will organize according to the prayers of your mother.
Unapoingia Nairobi, Mungu atafanya kile ambacho mama yako alisema.
And the angels will coordinate and give you exactly what your mother told you.
Na malaika wako watafanya kazi na wafanye kile ambacho mama yako aliitisha.
And you go, hey, mama asante. Aki vile uliniombea tu. Aki nilienda. Aki nilipata mdozi mzuri. Aki hey. Si tuko sawa hapo? Wewe tuko sawa? Venye wewe unaongeanga, si ndivyo unaendanga mdosi anakulipa. Sasa kuanzia leo muamke. Throne. Unaona ukiomba saizi. Hata mimi ukianza ukikuja uniambie pastor, hii magonjwa haiponi, hii magonjwa haiponi, nimejaribu hivi, nimejaribu hivi. Na kusikizanga na kusikiza, alafu nakuuliza ilianzaje, alafu nakwambia imekuaje, na alafu nakumonitor, napata information yako yote. The moment I get the whole information in my prayer, it's like I'm making a report concerning your sickness. And then I report. Wewe unakuja, pastor, Mungu aliniponya. Ile no! Niambie jirani, maisha yako ni vile wewe uliongea. Hiyo ndio maisha yako. Simuongee. Throne walitengeneza vyenye wewe ulisema. And they know the secret things of God.
Na wanajua siri ya Mungu.
And they have the authority.
Na wako na mamlaka.
When God authorized them, they come and do what God has said.
Wakati Mungu anawaamrisha, wanakuja kufanya kile ambacho Mungu amesema.
Hebu fungua haraka Colossians 1:6.
Kolosai 1:6.
Hata hii the door sitamaliza, nimepotelea kwa na si angel pia ni mzuri. Eh? Ulikuwa unajua kuna angel anaitwa throne? Eh? So wakati kama anasema Mungu, Mungu mimi sitaki, mimi nipatie mtoto msichana. Alafu napata anasema Mungu alijibu maombi. Ni according to your prayer. Guy. So at times when you prophesy some things and you pray, be careful. Ambia mwenzako wachanga ujinga, ukiomba elewa kile unauliza. Unaona uonge. Wewe soma haraka bwana.
Wakolosai 1:16. Soma, watu wanataka kwenda nyumbani sasa.
Wakolosai mstari mmoja, chapter 1. Wakolosai 1:16 inasema kwake yeye vitu vilikuwa
Uko wapi tena?
hapa tu. Nasema kwake yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni na juu ya nchi viliumbwa, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, viwe ni viti vya enzi au mfalme.
Ehe. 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 Aha, sivyoonekana. Ehe. Aha. Aha. Viti vya enzi ama ufalme. Vumilia.
Asante. Nasema kwake yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni na juu ya nchi viliumbwa, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, viwe ni viti vya enzi au mfalme au wenye mamlaka au watawala, vitu vyote viliumbwa na yeye na kwa ajili yake.
Aha. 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 So that is the throne.
Bwana abariki.
Kwa hivyo hao ni malaika.
What God said to be created.
Kile ambacho Mungu alisema kitengenezwe.
It was the work of the throne to design.
Ilikuwa kazi ya hao malaika kutengeneza.
Ambia jirani, hiyo pembe tatu iko kwa kichwa yako. It was the work of the throne.
Ilikuwa kazi ya hao malaika.
Mwambie hiyo macho yako kubwa ama uto tudogo hivi. It was the work of the throne.
Ilikuwa kazi ya malaika.
So don't joke with praying for angels to come.
Usicheze na kuita malaika wakuje.
So mzee, hata saizi ukitoka kwenda kutafuta kitu, wakati unaomba kuwa mwangalifu sana, kwa sababu kile utaomba, na ndio maandiko inasema kile utaomba ukiwa hapa, kile utauliza, hivyo ndio kitatoka huko. Ni kazi ya malaika kupeleka, na throne ana design vyenye wewe ulitaka. Hata ukiombea mtu na useme woi, huyu ni kama anakata roho, kesho akuji, malaika wanasema wameamua, wamemwachilia. Ndio unaonanga wanakwambia kuja achilia huyu mtu aende. Wakati unamwachilia malaika wanasemanga okay, enda enda salama. Wanaenda wanamwambia hata huko ulimweka wamechoka na yeye. Alafu anaenda salama. Throne anasema ni hivyo sababu kuna mamlaka wanaambia nani, teremkeni mwende mumbebe. Ukishaongea anasema nani ukweli? Si unaona aliongea tu na yeye. Akamwachilia. Na alienda vizuri. Akalibeba vizuri kakatolewa kwa sababu mlisema kaende. Nimepoteza injili. Eh? Nauliza, wewe unaombaje? Wakati maombi yako inachukuliwa unaombanga aje? Eh? Nyinyi ni mabubu. Okay. Sawa, acha. Hata sijafundisha second rank. Wacha nipite second rank haraka, si ndio? Nipite hapa haraka. Second rank. Hiyo ni rank ya kwanza, iko na ofisi tatu.
Hao ni malaika wa kwanza ambao wana ofisi tatu.
And then we have second rank.
Kuna wale wa pili.
Heavenly governance.
Kuna wale ambao ni ambao wamesimamia serikali ya mbinguni.
Wamesimamia serikali ya huku, wanalinda vitu za huko. Their work is to oversee lower angels.
Kazi yao ni kuangalia malaika wale wadogo.
Wanaitwa dominions.
Wanaita malaika wa utawala.
Kuna angels that are called dominion.
Malaika ambao wanaitwa utawala.
Now they supervise the lower angels.
Wanaongoza wale ambao ni malaika wadogo.
Wanaitwa nani?
Dominion. Dominion.
Wanachunga
Malaika wadogo.
Hao ndio prefect,
Malaika wadogo.
Malaika wadogo. And the work of these lower angels,
Na kazi yao ya hao malaika wa chini,
they are being assigned duties by dominion.
wanapewa kazi na wale malaika watawala.
So when God orders something,
Wakati ambapo Mungu anaamrisha jambo,
we have seraphims there.
kuna maserafi pale, kuna thrones pale, Wanatuma wale wa utawala.
Thrones are there. And they send dominion. Dominion, when they receive information, they send the small angels to bring what they have been told to bring.
Utawala wakati ambapo wanapokea ujumbe, wanatuma wale malaika wadogo ambao wanaleta kile ambacho wanaambiwa walete.
Wale wanaletea mama yako school fees. Ni tule tudogo. Unasikia? Kristo, wale wanaletea mama yako wanafungua, ni tule tudogo tunatumwa, endeni mfungue pale. Tunafungua. Dominion hawawezi. Dominion wanachukua na wanawaambia endeni pale chini. So wewe usifikirie ukiwa kazini ukigonga nyundo ni Gabriel anakulinda. Ni tule tudogo tunakulinda nyundo isikutwange mkono. Na Dominion amewaambia muende mlinde mzee ameenda mjengo asiteremke aanguke. So tuko pale tunakulinda. Kwani nafundisha vitu hazieleweki kwani nini? Unajua nyinyi mnalindwanga na tule tudogo. Kwani hamjui? So Dominion they assign duties.
Utawala wanapeana tu kazi.
Enda Benayo anapanga vitu zingine. Enda msaidie. Samia anahangaika. Dominion anatuma tule tudogo, enda. Brenda ako pale anaenda wapi? Anaenda pale, wanatuma tule tumalaika tudogo. Dominion anamwambia wewe Brenda anaenda pale, muende haraka. Kama kuna mawe atajigonga muende kutoa. So ni kazi ya small angels kuja kungoa mamawe mbele yako usijigonge. Sio Gabriel anakulinda, sio Michael anakulinda. Michael cannot fight your battle. Wanatuma utu tudogo kwanza, tuanze kukupigania. So ambia jirani, saa zingine unadilingi na tule tudogo ndio unafikiria ni wale wakubwa. So Dominion assigns the small angels.
Malaika wa utawala wanapea malaika wale wadogo kazi ya kufanya.
They give them assignment to do.
Wanawapa kazi ya kufanya.
Imeingia mtu. Hebu muulize, wakati nasemanga malaika kulinda unaitanga mgani? So tuone venye mna Sasa kama ninaondoka hapa naenda nyumbani, malaika wa Bwana wakulinde mbele, nyuma, kando, kando, walinde driver na wale wasafiri wote. So utu tudogo tunasainiwanga. So tunakanga na nyinyi kwa matatu. Mkienda tuko pale. Mwingine akikuja mlevi zinahepesha. Nasema, "Oh Mungu nisaidie, ni tule tudogo tumewaepusha." Kwani naongeaje? Kwani hamsikii? So wewe ukienda safari unalindwanga na tumalaika tudogo. Lakini mwenye anaomba ni mjinga, ni fara. Anasemanga nani akulinda ukienda? Hatari yote Michael. Michael cannot. Kwa sababu Michael ni kiongozi mkubwa. Kuna mahali unaonanga sub chief hawezi kuja, anatuma mzee. Hawezi fika. Sasa si ndio hawa? Mzee wa nyumba 10. Vile kwani nyinyi hamjui rangi? Hizo ndio rangi za malaika. Wewe usifikirie Gabriel ndio amekuja kulinda huko kwako. Yeye ni senior yako huko, hawezi kuja. Anatumanisha na wanatuma Dominion, Dominion anaokota tule tudogo anatuambia teremkeni haraka. Kanatuma kwa Vienda, kanatuma kwa nani, wanatuma kwa kila mtu anatumwa. Ambia jirani wewe unatumanga tule malaika tudogo tunakulinda huko. So Dominion malaika anaitwa ofisi ya Dominion ya malaika Dominion, yeye ana assign tudogo. Uto ndo tunaendanga kazi. Please usifikirie kazi ukiwa kazini kwako ni sio wale, ni utu tunazungukanga na wewe pale. Tunakulinda. Unasema nilisikia upepo imepita. Ni tule tudogo tumepita. Mnaenda wapi? Hapo. Zinanyamazisha hapo. Sasa uliza jirani, mbona alindwanga na nani sasa hapo umefika uone. Unajua saa shida nafundisha na mwingine anaanza kuniangalia vibaya. Ni nini hizo unaambia hao watu? Nafundisha ndio uelewe. Wewe ushaijua wewe unalindwanga. Eliza unajua unalindwanga na nani? Sio Gabriel, hakuna vitu kama hizo. Gabriel hawezi kaa na wewe kwa matatu. Ile inapiga ngoma. Akai na wewe huko. Utu ndio tunavumilianga na wewe kukaa na huyo makanga wa miraa. Kwa ni tudogo tunaambiwa muende, hatuna ruhusa. Tukiambiwa endeni tunaenda. Hata tutumwe mahali hatuwezi ingia, tunaingianga kwa sababu tumetumwa. Tunaomba tu tunang'ang'ananga tu, lakini hatuelewi ni wapi tunaenda. Wewe hebu soma hapo haraka uone hao watu wanaambiwa Ephesians 1:21. Hata wewe andika tu Ephesians 1:21. Na najua tunaandika na utasoma.
Efeso 1:21.
Andika tu hata kama utasoma, itakuwa memory. Si najua hata zile uliandika last Sunday hujasoma. Najua mnani blackmail tu nione mko busy. Wewe soma hapo wana. Nataka watu waende nyumbani.
Inasema hivi: juu sana kuliko mfalme zote na mamlaka, enzi na miliki, na juu ya kila jina litajwalo.
Wewe ni Mluya? Kwani leo ni nini?
Ni furaha.
Hebu soma baba.
Sawa. Nasema ni Waefeso 1:21.
21.
Juu sana kuliko mfalme zote na mamlaka, enzi na milki, na juu ya kila jina litajwalo, si katika ulimwengu huu tu, bali katika ule ujao pia. Bwana bariki andiko.
Basi. Dominion ndio yako wapi? Juu. Huyo ashuki. Ambia jirani, sasa unajielewa kuomba ama bado? Nani anakusaidianga nyumba kumi, malaika za nyumba kumi? Wewe nangi nyumba kumi akikuja hapa anaweza inua mabega, kumbe kwa government hata president hamjui. Ule anamjua ni sub chief. Hivyo ndio hawa wako. Dominion ndio anajua hao wanakujanga hapa. Dominion anasainiwa na yeye anawasaini muende. Kuna ofisi ya malaika ingine inaitwa Virtue. Hii sasa hiyo kwa Kiswahili mimi sijui mtasemaje. It is called Virtue. Virtue, their work is perform miracle and releasing divine power.
Kazi yao ni kufanya miujiza na kuachilia nguvu za kimungu.
So malaika wanaoitwa Virtue,
Kwa hivyo hao malaika,
when I tell people come here, we want to pray.
wakati ambapo anasema kujeni tunataka tuombe,
When I say if you are sick, come here.
anasema wakati ambapo ni mgonjwa kuja,
When I say now start praying.
anasema sasa anza kuomba.
And I say heavens release the angels.
Anasema malaika achia mbingu, achilia malaika.
Virtue are the ones who come.
Hao malaika ndio ambao wanakuja.
And when they come, now they bring healing.
Na wakati ambapo wanakuja wanaleta uponyaji.
That's why when I call people to pray for,
Kwa wakati ambapo anaita watu waombee, anasema kuja haraka, kujeni haraka, Masaa inakimbia,
I say come quickly. Hurry up. Time is running out. It is because we have the angel that brings healing
kwa sababu kuna malaika ambao ameleta uponyaji na kukombolewa.
and deliverance. The moment I'm late, they can leave without accomplishing the duty.
Wakati ambapo amechelewa, wanaweza toka bila kufanya kazi yao.
Hey, unanielewa? Eh? So virtue, their work is to perform miracle
Malaika hawa kazi yao ni kufanya miujiza na kuleta nguvu.
and to bring power. So any power you see, we declare release power.
Nguvu ambazo unaona ya kwamba zinaachiliwa
It is the work of the angel called virtue.
ni kazi ya hawa malaika.
So when I call, they release the power.
Wakati ambapo wanaitana wanaachilia nguvu.
So when you are sick, you receive healing.
Wakati ambapo wewe ni mgonjwa unapokea uponyaji.
When you are possessed, demons come out.
Wakati ambapo uko na mapepo, mapepo yanatoka.
That is the work of virtue.
Hiyo ndio kazi ya hao malaika.
Violet, I know you are in school again now. Now those are the ones that does miracle.
Hao ndio ambao wanafanya miujiza.
So it is not Pastor Kibira who does miracle.
Si mtumishi ambaye anafanya hiyo miujiza.
I just call and God releases them.
Anaitana tu na Mungu anawaachilia.
So they come, they know you have a headache.
Wanakuja, wanajua wewe unaumwa na kichwa.
They come there, they heal you.
Wanakuja hapo wanakuponya.
You have a stomach problem.
Unaumwa na tumbo, wanakuja pale wanakuponya.
They come there, they heal you. When the work is tough,
Kazi yako kao kama ni ngumu, wewe uko chini, wanatushughulika na wewe ukiwa chini, na anawasaidia kuchapa kofi.
you are down. They deal with you down. And I help them to slap you. So we do cooperate.
Wanafanya kazi pamoja.
So when you are healed in the church,
Wakati ambapo umeponywa katika kanisa, si yeye.
it is not me. Me, I'm just connected.
Kazi yake tu ni kuunganisha.
So because they have been assigned to me,
Kwa sababu amewekwa kazi juu yake.
because the Lord knows the work he has given me,
Kwa hivyo kwa sababu Mungu anajua kazi ambayo ameweka juu yake,
and he knows the time of the service.
anajua masaa ya ibada,
Now he orders the virtue to come.
anaachilia au malaika wakuje.
So when they come, if I preach,
Wakati ambapo anakuja kabla hajahubiri,
and they signal me we are here,
na unasema, anamwambia kwamba tuko hapa, hatahubiri, ataanza kuombea watu.
I stop preaching. And then I start praying for people. When you don't understand, you will blame me why I have not preached.
Wakati ambapo hautaelewa, utamlaumu kwa nini bado hajahubiri.
But the virtue were ready.
Lakini wale malaika walikuwa tayari pale.
And they signal your sick people are here.
Kwa hivyo wanakumwambia kuna wagonjwa mahali hapa.
So because I pray, I need to cooperate.
Kwa sababu aliomba, anafaa afanye kazi na wao.
Because when they come, they are powerful than me.
Ili kwa sababu akija yeye au ana nguvu kumshinda yeye, anapeana kwao na anaita watu.
I submit and I call people immediately. That's why you delay naweza kukupiga kwa sababu hata mimi naweza kusumbuliwa. That's why nikiita mgonjwa na anakataa, I can beat you. That's why hata praise when I do deliverance na wana mess up, kuliko mimi nikosane na virtue, sasa nakosana na wao. Cause nikidelay nikuje kwenyu, ataniacha na ataniacha na hawa watu. Hey. Sijui kama mnanielewa. That's why mnasemanga ati pastor akifanya deliverance ni mkali. Pastors ninakwanga nimeungana na wao. Sasa sisi na wao tuko timu moja. So na kama saizi si mimi niko sawa. Virtue anapumzika. Virtue, they come on Wednesday, on where virtue comes on Wednesday.
Wanakuja siku ya Jumatano.
When I say come and see me,
Wakati ambapo anasema kuja unione,
I pray for anybody who is sick or with a problem.
anaombea yule ambaye ni mgonjwa ama ana shida.
So the moment you come and I say I'm here from this time and this time,
Wakati ambapo unakuja anasema niko hapa kwa masaa fulani na fulani.
in heaven that time has been written.
Mbinguni wanajua masaa hayo.
So virtue, they are being told from 10:30 to 4:30, be there.
Malaika wanajua kutoka saa 4:30 mpaka saa 10:30 wako pale.
So when I'm there, they are there instant.
Wakati ambapo wako pale, wako pale wanangojea.
So when you speak to me, I listen to you because they know what is happening.
Wakati unamuongelesha anakusikiza, kwa sababu anajua kile ambacho kinatendeka.
When I say be healed, now the virtue brings healing now.
Wakati ambapo anasema ponya, wale malaika wanaleta uponyaji, na hapo unapona wakati ambapo uko pale.
And then you are healed when you are there. That is the secret of coming to office according to the time.
Nyuma hiyo ndio siri ya kuingia ofisini kulingana na masaa.
That's why when you come late, I am I.
Ukikuja wakati ambapo masaa yameisha, yeye ni mwenyewe, malaika wametoka.
Virtue has gone. Now I tell you, let us meet tomorrow.
Nakwambia tuonane kesho.
That's why any pastor who does deliverance,
Kwa maana mchungaji yote ambaye anafanya
he knows the time to operate.
anajua masaa ya kufanya kazi.
You fail,
Ukichelewa
I'll leave you.
na kuacha.
That's why when I pray for people and you come after the service,
Wakati ambapo anaombea watu na ukuje baada ya ibada,
I just pray for you and then I leave you.
anakuombea tena na kuachilia.
Because the healer, the angel who brings healing has taken the report, the type of healing you have received.
Kwa sababu yule malaika ambaye ameleta uponyaji ashapeleka ujumbe. Ile kuponywa ambako umepokea.
Ambia jirani, kwani hujajua hiyo? Leo ndio utajua hizo vitu. So ukiona una tabu na nakwambia, unaona nakaa na wewe nakwambia, sukuje kesho saa 4 na tuombe na wewe. Immediately unakuwa umefanya agreement. Kama ni magonjwa, nitakuuliza ni gani. So ukiniambia shida ni magonjwa, ninajua nina locate wapi. Wakati unaniambia ni kazi hauna, ninajua, cause virtue cannot come kwa sababu ya kazi. Virtue anakuja kwa sababu ya magonjwa, anakuja na mashida na madimoni. Ambia jirani, na madimoni. That's why ukisikia nasema deliverance service, kuna vile ninaelewa. So during that deliverance service ninajua kuna duties zao. When they come immediate now, wakikuja hawaambiwangi ngoja, wanakujanga na kuanza chenye wanataka. That's why hata nikisahau nianze kuongea tu, wanaanza kufanya nini? Because wanaelewa assignment yao imefika. They should work quickly waende.
Tukimalizanga deliverance ikishanga wanakuanga wanaenda. That's why nakwambianga nikifanya deliverance, tafadhali wacha kuja kunisalimia, wacha kuja kuniongelesha, cause utaweza kuja. That's why kuna wale wananikaribianga na ni mgonjwa na unakuja kushika huyu kwa sababu virtue yako pale na wewe una hiyo shida pia na haujui una hiyo shida, mnapata nyinyi wote sasa mmeenda. Hey. Tunaelewana? So wale wanacheka wameshikana, wameshikana. Ni virtue. Anajua these people have the same problem. So I'm just enlightening you. Najua nimekula muda wenu, but you are learning something.
Hivyo naamini ya kwamba unasoma jambo.
So they perform miracle and release divine power.
Wanafanya miujiza na kuachilia nguvu za sio za kawaida.
You can read 1 Peter chapter 3 verse 22.
Petero wa kwanza 3 mlango ni wa mstari ni wa 22.
22. You can see virtue.
Unaweza ona au malaika wanafanya miujiza.
They perform miracle. When you see servant of God was performing miracle,
Wakati ambapo unaona mtumishi wa Mungu anafanya miujiza, si yeye,
it is not him. It is the angels.
ni wale malaika ambao wana nguvu ya kukomboa, ya kuleta nguvu ambazo si za kawaida.
They have power to deliver, to bring divine power. We, Pena umefika hapo, ninaenda mbio. Si hata leo ni Sunday tu, kesho utakula venye unataka. Soma First Peter. Si ni First Peter tu. 3:22. Wai, ohaliena. Aha.
Inasema yeye ameingia mbinguni na amekaa mkono wa kuume wa Mungu. Nao malaika, mamlaka na nguvu zote wametishwa chini yake. Bwana bariki andiko.
Yeah, malaika hawa ndio wanaitwa virtue. Wana nguvu zote wamepewa za kuponya, za miujiza, za nini, they perform. Okay, I'm rushing very quickly. Nitamalizia ya second, sitaenda third. Another angel are called powers.
Malaika wengine wanaitwa nguvu.
These are spiritual warriors against evil forces.
Hawa ni malaika wa vita kinyume cha nguvu za kiroho.
They are warriors.
Hawa ni mashujaa.
Yeah. They operate their powers here.
Wanafanya kazi na nguvu zao hapa kwenye anga.
So at times when I say I release power,
Wakati mwingine anasema ya kwamba naachilia nguvu.
when I say heavens release power,
Nasema mbingu ziachilie nguvu.
those are the angels that carries power.
Hizo hao ndio malaika ambao wanabeba nguvu.
When you accept, they minister to you.
Wakati ambapo unakubali wanafanya huduma ndani yako.
They are called powers.
Wanaitwa malaika wenye nguvu.
And they operate every corner.
Wanafanya kazi kila mahali.
When demons are on the air,
Wakati mapepo ya katika kwenye anga,
powers are the ones that goes to fight.
hao malaika wa nguvu wako pale kupigana.
Ushaika hapo ukasikia, unaona tunaomba tu, lakini wewe unaomba vizuri, lakini unasema mwingine. Oh. Yeah? Si unaonanga? Hatari ameingia kwa nani? Powers. So hizo ni war. Forces ziko hapo. Sijui kama tunaelewana. Kuna malaika wanaitwa powers. They operate. Hao ndio warriors. Hao ndio watu wanakujanga kutembea kwa hiyo anga. Naachilia nguvu za Mungu, unaachilia. Hizo ndio nguvu za Mungu zinaenda. Tunaelewana watu wa Mungu?
Yes.
Utasoma wakati wako Ephesians 6:12. And I think that one is enough. We have only, hiyo ni ofisi ya second rank ya malaika. Sasa nimeingia kwa sababu nilikuwa naanza kufundisha wale malaika wanafunga, wanalinda milango, si ni kweli? Sasa ndio imeniingisha huko. Have you benefited?
Umepata faida?
Now you know when you pray which angel operates.
Unajua wakati ambapo unaomba malaika mgani anafanya kazi.
When you're asking for a job, you know which angel is listening to you.
Unapoitisha kazi unajua ni malaika mgani ambaye anakusikiza.
When you want a kind of a business, we have that angel that takes the information.
Unataka biashara fulani, unajua malaika mgani ambaye anapeleka ujumbe.
And then he goes and creates that business for you.
Anaenda anatengeneza hiyo biashara kwa sababu yako.
And you find yourself beginning that business.
Na unapata unaanza.
Hiyo biashara.
You need to allow the angels also to access your prayer.
Unafaa pia uruhusu malaika waingie katika maombi yako.
When you pray,
Wakati ambapo unaomba,
allow them to serve you.
Uruhusu wakutumikie.
Hallelujah.
Amen.
I think that is important to understand.
Hiyo ni muhimu sana kuelewa.
And I think maybe God wanted us to learn about this, about the angels.
Mungu alitaka tusome kuhusu malaika.
God willing, if I get time another time,
Mungu akipenda, akipata muda mwingine,
I'll teach you about the third rank.
Atafunza kuhusu sehemu ya tatu ya malaika.
Inaitwa, it is called interaction with humanity.
Anasema malaika ambao wanahusika na wanadamu.
So these are the angels that communicate with human.
Hawa ni malaika ambao wanaongea na wanadamu.
So when you pray, they are able to communicate with you.
Wakati unaomba wanaongea na wewe.
When you preach, they are able to communicate with you.
Wakati unahubiri wanaongea na wewe.
When you are in problem, they are there to communicate.
Wakati uko kwenye shida wanaongea na wewe.
When you drive and the danger is ahead,
Wakati unaendesha gari na shida iko mbele, wanaweza kukuambia.
they are able to communicate with you. When you sleep and you don't know what is happening,
Wakati ambapo unalala hakuna, unajui kile ambacho kinatendeka, wanaweza kuambia kile ambacho kinafanyika.
they are able to communicate with you. They interact.
Wanakuwa na uhusiano.
That's why you say something woke me up.
Akasema ya kwamba kitu kiliniamsha.
When I woke up, I saw something.
Wakati niliamka nikaona kitu.
It was an interaction.
Hiyo ni kuhusika na malaika.
Si unaona hao ni wazuri? Ama wazuri wazuri? Eh? Ukienda barabara wanakwambianga usiende hiyo, enda hii. Wakati unaenda hii, unasikia kitu imefanyika hii. They interact with humanity. Ukiwa kazini utasikia tu boss, ni kubaya, ni kubaya, fanya hivi. Ama unataka kuchelewa, nakwambia enda haraka, enda haraka. Ukifika unapata boss ndo anaingia. Sema Mungu ni mzuri. Interact. Ai, nani anaweza tamani huyo? Naona huyo tu ndio mnaweza tamani huyo. Alafu unasema kitu. Mnasema kitu. You know, Bishop, I was to see you. I was going somewhere and something told me to come. And surely I have found you. No, ili interact na wewe ikakwambia he's there. Just go without calling. You will get him. Wewe mnajua mna operating na huyo? Unajua kuna mtu hujui una operate na nani? Eh? Peter. Ushaamua kwenda mahali unasikia inakwambia enda, enda utapata, enda. Ukienda kweli na unapata, unasema hii. Ilikuwa interaction, ilikwambia toka haraka enda. So huyo ndo unafaa ukuwe rafiki yake. Ukipanda matatu anakwambia unaangalia makanga hivi, anakwambia huyu ni mkora, atakatalia pesa. Juu wewe hujui kusikia na kuongelesha, unaingia tu. Alafu nampea. Alafu anakukatia zingine. Alafu nasema na kitu iliniambia.